Lakini jambo yangu ya muhimu ni moja, ama ile kitu imenifunza katika hii siasa ni moja. Watu wetu wa Nyanza, specifically Wajaluo wenzangu, nataka niwaambie hivi, hii kitu ambayo mnafurahia ati uhasama, tulikuwa karibu tufanye reconciliation, tunajua makosa yetu, lakini niko na shida na nyinyi. Nilikuwa nadhani ati chuki iko kati ya Mjaluo na Mkikuyu. Niwaulize hivi watu wangu, shida ni gani na mtu anaitwa Babu Owino? Ati kijana mnasema saa hii afai kwenda juu ya baba. Ken ameongea hapa. Pia vijana wapewe chance. Mnagonga ule kijana wenu unafanya the best, the number 2 kwa development. Saa hii nimetafuta hata senator. Ile kitu Mjaluo ako nayo katika parliament ni kizungu mingi, hakuna development. Senator Kajwang', Senator Kajwang', na kurespect sana. Wewe unaangalia makaunti zingine, lakini kaunti yako ya Siaya saa hii wizi imeingia kaunti ya Siaya.
Kajwang' Siaya.
Siaya hata James, Siaya hata James Orengo
Wewe. Orengo ni governor.
ndio mnaraki nyuma zaidi. Lakini juu mmezoea kuchagua wazee, Oburu Odinga kama senator wa Siaya, Kajwang' anachunguza zaidi kaunti ya Machakos kushinda hata kaunti yake ya Homa Bay. Shida ni gani? Number 2, Gachagua ameenda nyumbani. Lakini nimeona hiyo impeachment yake vile imekimbizwa, nikasema kitu moja. I wish hao wabunge wetu mtakuwa mnakimbia hivyo katika mambo ya development na policy making. Ati saa hii Gachagua anatolewa jana, wamama kuanzia judiciary yote nikakuja kujua ni ya wamama.
Kwa nini? Ni wewe uliwaweka?
Wamama. Mimi najiuliza kama an African man, tangu lini mwanamke akafanya decision ya nchi? Wacha sasa niongee kama feminist. Wanawake tangu lini waka make decision ya nchi na tukaifuata kama nini?
Pia siku hizi wako na sei. Wako na sei siku hizi wanawake.
Huyu mama mnajaribu sahi kutetea, huyu mama mnajaribu kutetea, huyu Martha Koome. Huyu ndiye mlikuwa mnatusi hapa mkisema ndiye ameibia kura.
Wewe endelea bana.
Huyu Kindiki mnasifu saa hii. Jamii yangu ya Wajaluo, hii jamii huyu jamaa mnaita Kindiki ndiye mlisema alikuwa anashuti baba. Tumechanga hapa tukiomboleza madam fulani ametolewa hapa Kwale, tumechanga kwa hii bunge ama hatukuchanga? Saa hii hata nasikia miguu haijapatikana. Huyu kijana ndiye mlikuwa mnaambia ako na sauti ya mwanamke, hawezi tishwa. Seneta wenu wa Nairobi Sifuna wa ODM, Secretary General. Sasa between sisi, wewe na yeye, nani mjinga?
Si ni wewe?
Wakenya kuweni na akili mzuri. Tuache tukue na akili mzuri. Hii mambo hii ODM hii mnasema sisi ndio tunaharibu nchi, lakini jiangalieni nyinyi. Ati senator na hata na mimi tulienda kale Kamukunji. Sifuna akatuambia ati huyu ati Kindiki sauti yake ni ya mama, hawezi tia mtu. Sasa hivi mnakuja hapa mnamsifu mwenye alikuwa anataka kushoot huyu mzee. Hata I wish angemshoot. Muone sasa hivi mngekuwa mnasifu nani? Bila makasiriko yoyote sana nataka kuambia hivi vijana. It is better tutoe ujinga katika siasa, tutoe ukabila. Sasa nikisimama hapa kama Mkikuyu mnani hakol. Lakini niulize hivi. Mimi nikikuja kwenu Nyanza huwezi nichagua.
Kwa nini?
Wewe ukikuja pale kwetu Central huwezi nichagua. Ukabila, ujinga.
Hapana, ni jua una ile.
Lakini nauliza hivi. Hapa Nairobi tunaishi kabila zote. Kwa nini ukabila sisi ndio vijana? Tuanze ukabila kama sisi vijana ili kizazi yetu ya kesho itoe hii ujinga inaitwa ukabila. Sasa wewe unachukia mtu hapa, huyu Raila unasifu. Unasema Mkikuyu hawezi mpea kura. Kijana yake ameoa Mkikuyu. No, no, mimi hata sitaki unisikize. Wewe kura yako, mimi kura napeana, lakini ujinga ya ukabila tuachane nayo.
Ukabila ni sawa, tuachane na ukabila.
Hii mambo ya Kindiki pia ni wacha nimalizie. Sitaki hakol. Hii mambo ya Kindiki wakati wa maandamano, the same same Kindiki alituulia kijana wetu hapa Jacaranda.
Kwa nini? Ulikuwa hapo.
Shida ni lakini Gachagua mwenye anaongea pale ati Kamukunji, nini Marigiti na Kikuyu ati ndiye mna sacrifice mtu wako innocent. Mimi nauliza hivi, kama Kikuyu, kama ati sasa hata mnaanza ati kutengeneza nyimbo zetu ati sisi ni Mungiki, kama jamii ya Kikuyu Kama ngoma zetu ama sisi kuungana ati ni ukabila, wacha na ikue. William Ruto amekuwa pale Turkana katika Turkana Cultural Night. Kwa nini hiyo iko ukabila? Sasa County Commissioner wa Kiambu ametolewa. Nataka mnisikize tafadhali. Kama hutaki kunisikiza unaweza enda. Mimi na address watu watanisikia. Kiambu, Kiambu, Kiambu ati hatuwezi tumia stadium.
Nyinyi ndio mliweka hapo Ruto, wacheni.
Stadium tatu ati juu ya our own political gain. William Samoei Ruto, mimi nataka kukuambia hivi, amidst of these goons 2027 tuko na wewe ndani ya nyumba. Hatuwezi kupea kura. Sisi hatuna shida na Gachagua ameenda nyumbani. Hata umefanya vizuri, tumetuletea Kindiki ambaye ni mtu wa Mount Kenya. Lakini shida yetu ni kuwa sisi hata tukiweza kujiform, sisi tunakuwa Mungiki. Tangu lini Mkikuyu hatakuwa na haki ya kukaza katika nchi? Asanteni sana Maguri, tuende tupatane kesho nyumbani.
Wacha wa unapanda.